Nawasalimu kwa jina pendwa la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Jeremiah Martin, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo ametupa ya kuwepo siku ya leo na kwenda kujifunza vitu vingi mbalimbali ambavyo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea, nikukaribishe wewe unayenisikiliza katika njia mbalimbali za mitandao ikiwepo Facebook, ikiwepo Instagram pamoja na YouTube, ambapo pote huko inapatikana kwa jina la Prophet Jeremiah TZ. Utanipata hapo na mafundisho haya yatarushwa huko na mengine utakutana nayo huko mitandaoni. Lakini pia nikushauri, ni vizuri pia habari hizi njema za Yesu Kristo unapozipata, share na watu wengine, share na jirani zako, share na rafiki zako wapate kusikia habari za Kristo Yesu. Amen. Lakini kitu kingine ni kukumbushe, huduma hii inaitwa Christ Life Ministry ambayo nimeianzisha mimi mwenyewe pamoja na Kristo Yesu, au kwa lugha ya Kiswahili mnasema ni huduma ya maisha ya Kristo. Kuna vitu vingi ambavyo utajifunza katika huduma hii na utajifunza vitu vingi katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu leo ni siku ambayo tunajifunza na kuna somo ambalo tutakwenda kujifunza ambalo linasema ni Genesis of Sin au asili ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla tujaenda huko, naomba niombe kwa sababu ya kufungua kipindi na nimkaribishe Roho wa Bwana na nguvu za Mungu ziweze kuonekana tunapoenda kujifunza. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya siku ya baraka na ya pekee sana ambayo umetupa. Asante kwa kila mmoja ambaye anasikiliza ujumbe huu kwa njia yeyote, ikiwepo Facebook, YouTube, Instagram na aina zozote zile Bwana ambazo mtu huyu atapata ujumbe huu. Na kusihi Mungu wa rehema uhusike katika maisha yake ya namna moja au nyingine, ukimsaidia ambaye hajaokoka Bwana apate neema ya wokovu, na ujumbe huu ukawe baraka kwa kila usikiaye, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ukafanyike kuwa halisi kwa maisha ya watu wako, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma ambalo tunajifunza na ambalo tunaenda kujifunza kwa upana sana siku ya leo. Somo hilo litasema au linasema, ambalo mmeshaona mitandaoni limetangazwa, ni Genesis of Sin, asili ya dhambi. Then tunataka kujua dhambi nani aliyeiumba? Je, ni Mungu ndiye aliumba dhambi? Na Biblia inasema Mungu ni mtakatifu wala hachangamani na giza. Na kama Mungu ni mtakatifu, maana yake hawezi akatengeneza dhambi na akatengeneza utakatifu. Tunajua ndani yake hakuna hali yoyote ya giza. Na kama ndani yake hakuna hali yoyote ya giza, maana yake hawezi kutengeneza dhambi wala hawezi kuiunda dhambi. Sasa nani aliyeanzisha dhambi? Nani aliyefanya dhambi ikawepo duniani? Na nani aliyesababisha dhambi ikatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maswali ambayo tunaenda kuyajibu leo na tunaenda kujifunza, utafunguka ufahamu wako na utakuwa na ufahamu mpana sana kwa habari ya huyu Mungu. Haleluya, haleluya. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Tasoma mstari wa kwanza na kushuka chini kidogo. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa pili unasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa tunataka tujue Dhambi ilianzia wapi na athiri yake ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza na ile sura ya pili, kwamba kila alichokifanya Bwana Mungu kilikuwa ni chema na cha kupendeza. Manake Mungu tangu anaanza kuumba hakuumba kitu chochote ambacho ni kiovu. Manake vitu vyote alivyofanya Bwana Mungu vilikuwa ni sawa, ni safi na vyema, vilikuwa vitaua, vitakatifu, vinavyofaa kwa matumizi ya kimwili na ya kiroho. Na baada ya Mungu kuumba kila kitu, akamweka mwanadamu katika bustani ya Edeni ili mwanadamu akae mule, aishi, atunze mazingira, akue katika Kristo na amfanane Mungu. Lakini nataka tujue sasa, kabla ya mwanadamu kuwekwa pale katika bustani ya Edeni, hii dhambi ilitokea wapi? Ukisoma lugha za Kigiriki na Kiebrania, Biblia inasema Shetani ndiye baba wa uongo. Lakini pia Biblia inamtaja Shetani kama mwanzilishi wa dhambi. Je, Shetani yani muumbaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama Shetani ameanzisha dhambi, maana yake na yeye ni muumbaji. Na ili Shetani abaki kuwa malaika aliyeumbwa na Mungu na Mungu abaki kuwa muumbaji, lazima tuweze kutenganisha kati ya Mungu muumbaji ambaye ni mtakatifu na Shetani muasi ambaye ameumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Shetani alipoumbwa na Mungu, ukisoma kitabu cha Isaya kinamweleza Shetani ataka kufanya mapinduzi mbinguni, na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12:7 ataka kufanya mapinduzi mbinguni. Ukisoma katika lugha ya Kiebrania, maana yake Shetani ali miss the mark. Neno miss the mark maana yake Shetani alikuwa hana uwezo wa kujaji vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakati Mungu ameumba kila kitu ambacho kilikuwa ni chema kwa wakati ule, Shetani ali mix, kwenye chemistry sasa alichanganya vitu viwili ambavyo ni Bwana amevifanya vyote ambavyo vilikuwa ni vyema, akavichanganya pamoja vikasababisha kitu ambacho tunakiona leo ni dhambi. Maana Shetani hajawahi kuumba kitu hata kimoja, wala hajawahi kuumba hata mbu. Yeye ameumbwa na yeye yupo kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwepo juu yake. Bwana asifiwe. Sasa kwenye chemistry ile ya form 4, mimi sijasoma advanced chemistry, lakini form 4 kwa nasema ukichukua labda HCl na ile labda potassium, labda yeast, labda ni potassium na vitu gani huko, ukichanganya hivi vitu vyote hivi ni vizuri, hii acid na hii hapa acid, zote hivi ni vitu vizuri vikitumika kila mtu separate, lakini ukichukua asidi hii na asidi hii ukavichanganya, matokeo yake yanaleta vitu ambavyo havikuwepo hapo mwanzo. Ndicho ambacho Shetani alikifanya. Alikuwa ni lugha ya Kiebrania inasema inability to judge two things. Maana hakuwa na uwezo wa kujudge, wa kutoa maamuzi sahihi katika vitu viwili. Hakuweza kubalance vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo alichukua vitu ambavyo ni vyema Mungu ameviumba, akavikodi mix, vikatengeneza au vikazalisha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi ambayo Biblia inaizungumzia au Biblia inaisema kama ni dhambi, ni dhambi ipi hiyo? Na kwenye kitabu cha Mwanzo tumesoma wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, alimweka mwanadamu katika bustani ya Edeni. Naomba unisikilize kwa makini sana, leo utajifunza kitu. Mungu alimweka mwanadamu katika bustani ya Edeni, na katika bustani ile Mungu alimpa mwanadamu kila kitu. Maanake mwanadamu alikuwa na access ya vitu vyote vya kiroho na vya kimwili ambavyo Bwana Mungu alikuwa amevifanya kwa ajili ya mwanadamu. Sasa Mungu alipomweka mwanadamu katika bustani ya Edeni, Mungu alimpa maelekezo Adamu. Mungu alimpa maelekezo Adamu kwamba Adamu, utakaa katika bustani hii ya Edeni, utalima, utakula, utafanya vitu vyako, shughuli zako zote katika bustani hii ya Edeni, Na kusudi la Mungu kumweka mwanadamu mule lilikuwa ni moja, ni kwamba mwanadamu huyu ambaye ni Adamu, mwanadamu wa kwanza, akae mule bustanini, ailime bustani, alafu ajifunze au aweze kuwa transformed. Mungu alikuwa ana mpango wa kumbadilisha mwanadamu kutoka katika hali ya ubinadamu kwenda katika hali ya uungu. Sasa within that process ndipo dhambi ikatokea pale. Mungu alimpa mwanadamu maelezo, akamwambia Adamu, alipomuumba mwanadamu akamwambia Adamu, kaa humu bustanini, lakini matunda ya miti yote ya bustani unaweza kula. Matunda ya miti yote ya bustanini humu unaweza kula, isipokuwa